Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, janga la COVID-19 limesababisha ongezeko la madawa bandia duniani. Vita visivyo na mipaka vyaendelea kuigubika Sahel, na leo mashinani tutakwenda nchini Uganda. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Julai 8 mwaka 2020. Ongezeko la ghafla la mahitaji ya dawa na vifaa tiba vya kukabiliana na janga la virusi vya korona au COVID-19 limesababisha ongezeko la usafirishaji haramu wa dawa na vifaa visivyo na viwango vinavyostahili au bandia, kwa mujibu wa ripoti ya utafiti iliyochapishwa na ofisi ya Umoja Mataifa inayohusika na madawa na uhalifu UNODC. Taarifa na Jason Nyakundi inafafanua zaidi.
Ripoti hiyo iliyotolewa na UNODC hii leo mjini Vienna, Austria, inasema janga la COVID-19 limedhihirisha mapungufu yaliyopo katika mfumo wa sheria na ufuatiliaji wenye lengo la kuzuia utengenezaji na usafirishaji haramu wa bidhaa hizo ambazo ni tishio kubwa kwa afya ya umma. Akizungumzia changamoto hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNODC Ghada Waly amesema afya na maisha ya watu yako hatarini wakati wahalifu wakitumia fursa ya janga la COVID-19 kujineemesha kwa fedha kutokana na hamasa ya watu na mahitaji ya vifaa vya kujikinga au PPE. Makundi ya kimataifa ya uhalifu wa kupangwa yanatumia mwanya uliopo katika mifumo ya ufuatiliaji ya kitaifa kuingiza dawa na vifaa bandia visivyokidhi viwango. Ameongeza kuwa tunahitaji kuzisaidia nchi kuongeza ushirikiano ili kuziba mapengo, kuvijengea uwezo vyombo vya usalama na mfumo wa haki na sheria, na kuelimisha umma kuhakikisha watu wako salama. Ripoti hiyo imesema magenge ya uhalifu wa kupangwa yameitumia hali ya sintofahamu inayozingira janga la COVID-19 kwa kuziba pengo la mahitaji ya madawa na vifaa tiba ambavyo ni haba na hivyo kusambaa vilivyo na viwango duni au bandia. Vifaa tiba bandia vina athari kubwa na mbaya kwa afya ya umma kwa kuwa huenda visitibu ipasavyo maradhi na vinaweza kuchangia hali ya dawa kuwa sugu mwilini, imeongeza ripoti. Ripoti hiyo ya UNODC pia inatabiri kwamba tabia ya magenge ya uhalifu wa kupangwa itabadilika taratibu katika kipindi cha janga hili, hususan wakati ambapo chanjo itapatikana na magenge hayo huenda yakabadili mwelekeo kutoka kusafirisha kiharamu PPE na kuingia katika kusafirisha chanjo. Hivyo ripoti imependekeza kuwa kuimarisha mifumo ya sheria na faini na kuwa na mtazamo wa kimataifa wa kuharamisha utengenezaji na usafirishaji haramu wa vifaa tiba duni au bandia ni muhimu, kwani ni mtazamo wa pamoja pekee ndio utawezesha kukabiliana na uhalifu huo unaoathiri watu na afya ya umma.
Nchini Sudani Kusini, kufuatia kutiwa saini kwa makubaliano ya amani mnamo Septemba mwaka wa 2018, takriban askari 5,000 kutoka makundi mbalimbali ambayo awali yalikuwa yanapigana walichaguliwa ili kuwa sehemu ya kikosi kipya cha usalama wa kitaifa, na sasa wanakaribia kuhitimu kabla ya kupangiwa kazi ya kulinda usalama katika maeneo mbalimbali nchini humo. John Kibego na taarifa zaidi.
Ni katika eneo la Alel Malakal nchini Sudani Kusini, kutoka katika pande tofauti zilizokuwa zikipigana wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, ni wapiganaji waliokutanishwa katika kituo cha mafunzo ya kijeshi ili kuelimishwa na kuunda jeshi la pamoja la taifa. Askari wa kike anaongoza wimbo wa gwaride ambao askari kutoka serikalini, upande wa upinzani na makundi mengine yaliyokuwa yakijihami kwa silaha wanaofuata kwa kupiga kwata. Maafisa wa ngazi za juu za kijeshi wanaendesha mafunzo. Waziri wa Ulinzi Angelina Teny amesafiri kwenda katika kituo cha mafunzo kukutana na vikosi. Anavitaka vikosi vya wapiganaji kutoka pande zote ili waweze kubadilika, kukubali kuwajibika kutokana na makosa yoyote ambayo waliyafanya wakati wa vita kama vile ubakaji, wizi na uharibifu wa nyumba.
Our women and our children. ما احترمنا نسواننا،
Tuliwadharau wanawake zetu na watoto, hatukuwaheshimu wake zetu, hatukuwaheshimu watoto wetu, tuliwabaka.
ما احترمنا أولادنا، اغتصبناهم.
Huu ni uongo? Kama mtu anakubali mambo ya kutisha na mabaya aliyoyafanya, basi ni wakati mwafaka kujirekebisha.
أنا كذاب؟ لما زول يقبل حاجة الباع الكعب وهو عمله يا دابك بدأ يصحح نفسه.
Lakini ikiwa unaficha kichwa chako kwenye ardhi kama mbuni, basi bado una tatizo.
لكن لما تعمل نفسك داير تدفن راسك زي النعام في جوا تراب.
Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa ofisi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa mjini Malakal, Sudani Kusini, Hazal Dewet, amewasihi askari wote kuungana kwa amani kama jeshi moja la kitaifa linaloungana. Amesema
Would like to see in a uniform National Integrated Army will commence without delay.
Kile ambacho tungependa kuona ni jeshi la pamoja kuanza bila kuchelewa. Kwa hivyo, na maneno hayo machache, niseme UNMISS kama mkuu wa ofisi ya Upper Nile, sisi ni mshirika wa amani.
So with those few words, let me say, UNMISS, as the Upper Nile head of field office, we are a partner for peace.
Tumekuwa mshirika wa amani jana na tunabaki mshirika wa amani kwa wote Sudan Kusini.
We've been a partner for peace yesterday, and we will remain a partner for peace for all of South Sudan.
Katika wiki chache zijazo, inategemewa kuwa askari wapya waliopata mafunzo katika kituo hiki cha Alel watahitimu na kutumwa katika maeneo mbalimbali kote katika eneo la Upper Nile.
Na punde ni mashinani ambapo tutaungana na Raima Owoko kutoka Bidibidi nchini Uganda akizungumzia mabadiliko yaliyowawezesha kunyanyua kipaza sauti na kuzungumza. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Licha ya kuzuka kwa janga la corona au COVID-19 ambalo limechangia usitishaji uhasama wa kimataifa katika baadhi ya sehemu eneo la Sahel, mapigano yanaendelea bila kukoma, hususan katika nchi za Burkina Faso, Mali na Niger, limesema shirika la kimataifa la chama cha Msalaba Mwekundu ICRC. Maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Kwa mujibu wa taarifa ya ICRC iliyotolewa hii leo, hali ya usalama na kibinadamu katika jimbo la Liptako-Gourma lililo katika viunga vya Burkina Faso na mpakani mwa Mali na Niger ni mbaya sana na inaendelea kuzorota na mapigano yanacharuka kila uchao, ikimaanisha kwamba watu nao wanalazimika kufungasha virago kila wakati kwenda kusaka usalama. Taarifa hiyo imesema vita siyo hatari pekee inayowakabili watu wa Sahel, kwani pia wanakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababishwa na kutokuwepo kwa uhakika wa chakula, na sasa janga la COVID-19 limeongeza zahma zaidi kwa mamilioni ya watu. Patrick Youssef, mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa ICRC, amesisitiza kwamba hatua za haraka zinahitajika ili kuwasaidia watu ambao hali yao ni mbaya sana na kuweka mazingira ambayo yatawezesha kuwepo kwa maendeleo katika ukanda huo wa Sahel. Ameongeza kuwa katika eneo la Sahel, vita, uhaba wa chakula, uwepo wa uongozi dhaifu au kutokuwepo kwa uongozi kabisa na migogoro ya kiuchumi vimesababisha watu zaidi ya milioni 1 kutawanywa, huku wengine wakiamua kujiunga na makundi ya wapiganaji. Taarifa hiyo ya ICRC inasema vita hiyo isiyo na mipaka Sahel imezifanya familia nyingi kufurushwa zaidi ya mara moja, na hofu kubwa iliyopo sasa ni kushindwa kubadili hali iliyotete ambayo inafanya maisha mamilioni ya watu kuwa hatarini kila wakati. Kwa mantiki hiyo, ICRC inasema kwamba na nukuu, hatua za kibinadamu ndio njia pekee ya kuwasaidia waliotawanywa na mgogoro wa Sahel, lakini hatutaweza kumudu mahitaji yao yote sisi peke yetu. Suluhu ya kiusalama pekee haitoshi, kuna haja ya kuchagiza maendeleo ili kupata suluhu ya kudumu ya mgogoro wa Sahel. Mwisho wa kunukuu.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Raima Owoko akitoa maoni jinsi mahusiano kati ya wanaume na wanawake yamebadilika na kuboresha hali kwa wanawake nchini Uganda.
Do maya maru Raima Owoko ma fu village Molondo yala
Mimi ni Raima Owoko kutoka kijiji cha Molondo, eneo la Bidibidi, wilaya ya Yumbo.
Bibidi district Yumbe.
Nitazungumza juu ya mabadiliko yaliyopo kati ya wanawake na wanaume.
Mamichele toza amate gobe beri jole vule lero gobi lekenda mane ama igbasimu ku.
Hapo zamani, wanaume hawakuruhusu wanawake wanunue simu. Walifikiria kwamba tunazitumia kuwasiliana na wanaume wengine.
Idindre baniru amaseku jo.
Hawakutaka pia tule kuku. Wanaume hawakutaka tuendeshe baiskeli, wanaume hawakutaka tuvalie suruali wala kofia.
Lu ida vule lero gobi lekenda ana udiki ku. Vule leru agobi lekenda a tu gari tiga ku.
Zamani, ukijifungua mtoto wa kike, mwanaume alikuwa anakuona huna maana.
Vule leru agobi lekenda asu torozi ku.
Lakini sasa kuna mabadiliko na ni hali nzuri kwetu.
Vule leru agobi lekenda asu gaga tikaga ku.
Nyoyo zetu ziko thabiti. Wakiuliza nani anyooshe mkono azungumze, basi nasema mimi.
Di idi do si muke amare do sura magobi be ki do maza koko.
Sasa tunazungumza hoja kwa hoja. Machungu tuliyopata zamani, sasa hakuna. Mambo ni mazuri.
Urijo ki do si muke iselo sazari ki do se laptitiru sana.
Shukrani sana Raima Owoko, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani.
Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unayo nafasi ya kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na unayo nafasi vilevile ya kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.